Kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Nemesi.
Eh?
Nemesi.
Nemes.
Eh.
Unajishughulisha na nini?
Bado sishughulishi na kitu sababu nimekuja mjini hapa na matatizo ya mdogo wangu.
Matatizo ya mdogo wako.
Ndio.
Ninakuona unapandisha milima. Milima.
Ndio.
Unapandisha milima.
Ndio.
Hii milima ninayoiona mimi unaijua vizuri?
Hapana, sijui.
Uijui vizuri?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Naona unapandisha milima mikubwa. Alafu naona katikati ya huo mlima ninaona kuna mwembe wa ajabu sana. Na huu mlima ni maisha ya asili ya kwenu. Mtapitia changamoto nyingi sana, lakini kivuli mtakikuta mbali mno msiposimama na Mungu. Kaka yako mkubwa yuko wapi?
Mimi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkubwa.
Ndio.
Kwenye kuzaliwa wewe ndio mkubwa.
Kaka yangu washafariki, ila kaka yangu wa kwanza, mimi wa pili na mdogo wangu hapo wa mwisho.
Ndio maana nakwambia kakako yuko wapi? Kakako ameshafariki. Mdogo wako wa mwisho yuko wapi?
Yule pale.
Yupi? Njoo hapa. Huyu ndio mdogo wako wa mwisho.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
David. Unakaa na nani?
Mimi nakaa na sister.
Sister.
Yeah.
Sister yuko wapi?
Naishi Gongo la Mboto.
Naishi Gongo la Mboto.
Yeah.
Huyu kivuli chake hakiko hapa. Alikuwa anajishughulisha na nini huyu?
Alikuwa kiwandani.
Kiwandani?
Alikuwa anafanya kazi.
Alikuwa anafanya kazi?
Ndio.
Hii hali imemtokea wapi?
Huko huko kiwandani.
Huko huko kiwandani?
Ndio.
Mna ndugu yoyote yuko Morogoro?
Ndio wapo. Ndio.
Ndio wapo. Nyinyi mmetokea wapi?
Tumetokea Morogoro.
Mmetokea Morogoro?
Ndio.
Kwa hiyo hii milima ninayoongelea uielewi. Sasa huyu
Alikuwa Muhimbili ndio huyu. Alikuwa mpaka
huyu ndio ulosema yupo ICU.
Ndio huyo hapa.
Sawa. Sogea hapa. Mimi nikimuona mtu yuko ICU anafika tena hapa, nasema Mungu alhamdulillah. Sema amen. Ogopa sana, alikuwa ICU ni siku ngapi? Wewe njoo, kumbe ndugu yako ndio wewe. Njoo hapa. Alikuwa ICU siku ngapi?
Alipelekwa baada ya siku mbili, baada ya maombi. Alikuwa haongei, ila baada ya maombi, baada ya siku mbili baada ya maombi akawa anaongea na anakula. Alikuwa na hali kabisa.
Alikuwa hali kabisa. Nilikuagiza kitu gani?
Uliniagiza sadaka.
Shilingi ngapi?
78,000.
77.
77.
Umetuma 70 ngapi?
78.
Baada ya maombi kitu gani kimetokea?
Anaongea na anakula.
Bibi Kidona njoo hapa. Mimi nikiongeaga kitu ili muelewe. Mungu ajabu. Bibi Kidona simama juu. Hivi ulinipigia Bibi Kidona au alinipigia Rema? Kuhusu swala la msiba, alinipigia nani? Rema ndio ulinipigia?
Nilikupigia mimi.
Ni wewe ulinipigia? Uliniambiaje?
Nilikwambiaje? Kwanza nikakupigia kwenye ugonjwa.
Ulinipigia kuhusu mgonjwa. Nikakwambiaje?
Ukasema kuna agano, waambie wakumbuke.
Nikamwambia waambie waende wapi?
Kanisani.
Kanisani. Walipofika hapa, eleweni huyu Mungu nyinyi ni waajabu. Walipofika hapa tu nikasema ninaomba nizungumze na huyo aliyefika hapo kanisani. Baada ya kufika hapa nikamwambia hivi, ninaona jambo zito sana. Jitahidini mumchukue yule mgonjwa mumlete wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Hapo sijawaambia naona kitu gani. Mchukueni mgonjwa mumlete wapi? Madhabahuni. Walipofika kule, nipo kwenye gari.
Naambia haraka sana wapate sadaka waje kuiweka wapi? Madhabahuni, kwa sababu ninaona mauti. Nikawaambia hivi, tafuteni sadaka kiasi fulani haraka sana, mkimbize wapi? Madhabahuni. Bila hivyo huyo mtu huu usiku hamtoamka naye. Kwa sababu ninachokiona, naona jeneza juu yake, sioni mtu aliye hai. Yule ndugu yake anajijua anaombaomba alikujibuje?
Aliniambiaje? Mimi sijaona mtumishi anayetaka kwanza sadaka bila kumwombea mgonjwa. Na mimi nikamjibu, nikaambia, je, wewe unataka mgonjwa akishaombewa lile dude limzuru yeye na familia yake? Sadaka inasababisha, inasaidia huo uharibifu alioupata ukateketee kabisa, usimpate mtu. Akasema sisi hii kwetu hatuna imani naye. Kaambia basi hatuna imani naye.
Sisi kwetu Hatuna
Imani naye. Basi mgonjwa tulivyoamka alizidiwa, hali ikawa mbaya. Saa 6 wakamchukua wakampeleka hospitalini. Kabla hajafika hospitalini akafariki Jumanne. Tukashinda Jumatano, jana Alhamisi tumezika hapa.
Mmezika wapi?
Tumezika makaburi haya hapa.
Haya hapa. Na huyo aliyokuwa anakujibu wewe ni muombaji?
Wenyewe anasema mtumishi.
Ni mtumishi. Mmeona hizo roho zilivyo? Watu ni wabishi. Nawaambia tumetoa hospitali 400,000, hatujui chochote, 1 2 3. Nikawaambia hivi, bahati nzuri mimi mpaka message nimewaambia hivi, naona mauti. Waini haraka sana, mpeleke wapi? Bora aseme baba, tumepambana, ile sadaka uliyoisema haikutimia, tumepata kiasi fulani, tunafanyaje? Kauli Mungu alivyothibitisha, yule cha kwanza kusema hatuna imani naye. Kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu ili wamwamini huyo nabii. Mimi bahati mbaya, mimi kusema kweli sipendagi. Huwa nikiona kitu ninaongea. Ni mara ngapi naona jamani mauti sinatokea. Lakini watu ni ubishi. Alafu ubishi wanakuwa ni hawa wanaojikuta ni walokole. Shida injili walioipokea ni injili ya matope. Ni injili iliyopakwa matope. Ni kitu kibaya sana. Mtu akiona anaona kama nabii huyo mtumishi anataka hela. Mimi ningetaka hela nisingekuwa na watu, leo ningekuwa na magari na miliki hapo. Sema amina. Nasema sikusaidii bila milioni 3, upako si wa kwangu. Naondoka. Haikuta muombaji. Haya, omba sasa mauti. Huwezi kuistopisha mauti kwa kuomba. Haipo. Sijui kama mnanielewa. Hezekia aliugua. Alikuwa katika hatari ya kufa. Mungu akamwambia Nabii Isaya, mwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Akasema ayakumbushe. Akaanza kukumbuka sadaka. Mungu, nimekutolea sadaka, nimejenga hekalu, nimefanya 1 2 3. Mungu akasema okay, nimeikumbuka sadaka. Sasa nani Isaya angemuombea ili asife? Tatizo mnapewaga injili zilizorogwa na watu kama hao, wengi wanaharibu fahamu zenu. Mimi nikisema huyo ni mmoja wapo aliyesababisha ndugu yake afe. Huyo ni first kabisa.
Ndio mbaya zaidi, watoto wake wote walikuwa nchi za nje wanaimba kwaya. Mmoja alikuwa Zimbabwe, mmoja alikuwa Zambia, mmoja alikuwa Kenya.
Watoto wake wote Wakubwa ni waimbaji.
Wakubwa wakubwa.
Na huyo kuta si mwinjilisti, si mtu nikwambia hivi, hiki kizazi sio cha kitume, hiki ni kizazi cha kinabii. Nikiona jambo mimi nakuchana hapo hapo. Mimi huyu kilichomtoa ICU ni sadaka niliyomnenea. Nikamwambia Mungu, wewe ni namba 7, namba 7 iliyotimilifu. Naomba kama wewe ni namba 7 iliyotimilifu, huyo kijana anyanyuke kwenye iko kitanda, si mgonjwa tena katika jina la Yesu. Hiyo mipira ya ICU waiache. Unamaliza asubuhi unaambiwa mtu anapumua vizuri. Kwa nini usipigie Yesu huyo makofi na vigaragara? Lakini unamkuta mtu amebeba injili ya matope kichwani, anawaza fedha kuliko uhai wa mtu. Hapo atadiscuss, atasema au nabii ndo kamuua nini ili unabii utimie. Hapana, mimi nikiona mauti nitakwambia, nikikuficha nitaanza kuaibika mimi. Si babake anaona.
Mbona hajaona hiyo shida sasa? Imefika hapo imeona. Nianze kuaibika. Mimi mwanangu hata ukiwepo wapi na mimi nikiwepo wapi, chochote nitakachokiona nitakuface. Chochote nitakachokiona nitakwambia. Kwani nisikwambie? Nisipokwambia shida itakuwa kwangu, nitazalilika mimi. Alikuwa ameokoka. Baba yake anajikuta ni nabii shujaa. Mbona anasaidia wengine? Hajaona mambo ya mjukuu wake, hajaona mambo ya mtoto wake. 1 2 3, nione shida? Hapana. Mimi nikiona nakwambia mwanangu, hii ni njia ya kuikimbia. Kuna mahali nakwambia mwanangu hapo kimbia, lakini kuna mahali nakwambia usikimbie, nakuja hapo hapo. Mimi nimetumwa, hata kama watu waniseme kiasi gani, mimi ninajua Mungu aliyenituma sio Mungu wa kawaida, ndiye yule aliyeiumba mbingu na nchi. Nimiminie divai. Pastor Gabriel yuko wapi? Nimiminie divai, nimpe uhai huyu kijana aishi tena. Divai inaenda kuoperate kila kitu, ni mzima. Mimi nakataa mauti. Mimi nakwambia huyu isingekwenda kwao. Kwao, nimeenda kwao hawa. Kunaitwa wapi kule? Mgeta. Unapajua Mgeta wewe? Milima hivyo huku hii. Huko. Huko nimeenda kutoa vitu vya hatari na nikarudi mtoto wa kiume. Siogopi mimi, siogopagi. Mimi na kwenye glasi yangu tu. Mimi siogopagi. Mimi nishamwambia Mungu sifi mpaka hii dunia ijue kwamba yuko Mungu aliye hai. Mungu wangu ishivyo. Na ikomboa nafsi ya huyu kijana akawe huru. Na hii damu ya Kristo ikamtakase, ikamuoshe, ikamuondolee giza, magonjwa, vifungo vikapate kumwachia kwa neno la kinabii, na damu hii ikabadilishe. Ninampa nguvu utosi hadi unyayo katika jina la Yesu. Amen. Kunywa. Hautokufa bali utaishi, na maisha yako yanakwenda kubadilika kuanzia sasa. Wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baada ya ibada utamchukulia chumvi. Sawa, ataenda kuogea. Vazi la giza linamwachia, vazi la nuru linaingia. Yuko huru katika jina la Yesu. Amen.